Serikali ya kaunti ya Nairobi imesitisha uidhinishaji wa ujenzi wa mijengo yote mipya Nairobi. Kulingana na kaimu katibu wa kaunti Patrick Analo, tayari wameitisha mapendekezo kutoka kwa washikadau husika ili ukaguzi wa majengo yote yaliyoidhinishwa Nairobi miaka miwili iliyopita ufanyike. Huku hayo yakijiri, tayari kamati ya mipango katika bunge la kaunti ya Nairobi imeanzisha uchunguzi kuhusu mijengo iliyokuwa imeidhinishwa. Waziri wa mipango Nairobi, Stephen Mwangi, alifika mbele ya kamati hiyo ambapo alikuwa na wakati mgumu kujibu maswali kutoka kwa wanachama wa kamati hiyo.
As a follow-up to suspension of granting of approvals, His Excellency has written to professional bodies inviting them to forward representation of two members of each of the institution for inclusion in a task force that he seeks to establish to undertake an audit of all the approvals that have been granted over the last 2 years.
When we are asking even the documents, what you are trying to do, you bring the documents today morning, I've not even seen it, and then we say there is no committee. I think there is a joke somewhere.
Let us admit we are not up to the standard. But having said that, my director has said that those documents are already here. And if they are here, we will beg the assembly side to tell us how long will it take you to go through them, and then we can come and interrogate the same.
The document, we are yet to receive it, but I will take your word that it is in the vicinity. But let it be known that if it is not in the vicinity, we will stage a walk into your office to grab those documents, because if we do not have these documents, we are denying Nairobi justice to have access to this information and service.
Na kabla ya kutamatisha taarifa zetu, mtazamaji, tusome jumbe mbili tatu kuhusu methali yetu ya siku. Tulikuuliza ndovu hashindwi na mkonga wake. Wa kwanza kutuma ujumbe alikuwa ni Cephas kutoka Mlolongo, anasema mtu hashindwi na mambo yake. Niangalie jumbe zingine. Mmoja hapa anasema inamaanisha mtu anafaa kupambana na mzigo wake mwenyewe. Mwingine anasema maana yake ni ndovu ni mzito kuliko mkono wake, jameni. Mwingine anasema mtu hashindwi na mambo yake. Mwingine anasema mtu hapaswi kuchoka na yale ambayo yanamhusu. Rayon anasema ndovu hashindwi na mkonga wake, manake mtu hawezi kushindwa na shida zake. Mwingine anasema ni mtu hafai kushindwa na mzigo wake, iwe mtoto au maswala ya maisha. Ni Joy Faith akiwa Nyeri. Mwingine anasema methali inamaanisha kwamba ndovu hashindwi na mkonga wake, kwamba mtu hawezi kushindwa na shida aliyoanza. Mwingine anasema ni Maureen, inamaanisha mtu hawezi kushindwa na mtoto wake. Mwingine anasema methali hii yamaanisha Mola hawezi kumtwika mtu jukumu kubwa kuliko uwezo wake. Ni Belionea wa Bomet. Nisome nyingine hapa, anasema mtu hashindwi, ndovu hashindwi na mkongo wake, inamaanisha kuwa binadamu au mnyama akiwa na jambo lolote hana budi wala kukamilisha. Mwingine anasema inamaanisha kuwa mtu hawezi kushindwa na kitu alichokiunda. Mwingine anasema Zubeda ni Geoffrey Maithia Mutemi kutoka Mwingi Kitui, inamaanisha lile jukumu lilo livulia njuga kama ndoa, na jambo lolote lenye uzito lazima utekeleze majukumu. Mtazamaji, ni miongoni tu mwa jumbe ambazo mmezituma. Awali tumekueleza kwamba umetwikwa jukumu, hauna budi kutekeleza lile jukumu ambalo umetwikwa, wewe kama ni kiongozi au vile ambavyo wengi wenu mmesema katika familia umepata watoto, huna budi kuwashughulikia wale watoto, au sio? Mungu akijalia tukutane tena hapo kesho. Nimekuwa wako Zubeida Kananu. Mwendo wa saa 3 tutakuwa naye Ken Mijungu akiwa na kinara wa DAP Kenya Eugene Wamalwa. Atakuwa akimuuliza kuhusu siasa katika chama cha Azimio, mwelekeo utakuwa ni upi, na endapo mzozo kati ya Moses Wetangula na George Natembeya unamhusu kwa vyovyote vile. Usipitwe na taarifa hizo kutoka kwangu na Meresha Owit na wote waliofaulisha matangazo haya. Tuna la ziada na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.